Nafasi kufunga ziwe finyu. Ikiwa hivyo, binadamu kwa kawaida, kama unamiliki sana mpira, unafika sana, hufungi, unavurugwa kisaikolojia, unatoka nje ya mchezo. Kama uchoki kimwili, utachoka kiakili, tunaita mental fatigue. Wakati kipindi cha pili kinaanza, kuanzia dakika 45 mpaka 60 mpaka 70, anafanya mabadiliko, anatoa wachezaji wake, na mara nyingi anawatoa wale wa eneo la ushambuliaji na wa pembeni, anaingiza wale ambao wana kasi na nguvu ili kukuvurugeni, kwa sababu kumbuka wachezaji wako watakuwa tayari wameshachoka choka. Akiingia yeye aambulie walau, akifunga walau bao moja, hapo shughuli imeisha, tunasema mafish hangaike. Sasa kwa mtindo huu ndio maana ukichunguza vizuri mechi zao za hatua ya makundi, Simba idara yao tuseme kwenye benchi la ufundi wana watu wengi sana wazuri, watajua jinsi ya kuwasoma. Haya ninayosema Simba wanajua, wala usifikiri hawajui, sababu wana idara ambayo ni nzuri sana katika ufundi. Kocha Fadlu Davids sana katika eneo hili. Walipocheza dhidi ya kwa mfano RS Berkane, RS Berkane waliwasoma Stellenbosch. Manake naongea RS Berkane kwa sababu gani? Ukifuatilia mpaka sasa wale mabwana wamefunga goli 7, wameruhusu 10. Simba imefunga mabao 10, imeruhusu 6. Ruhusu mabao 10, unaweza kufikiria labda timu ambayo inaruhusu sana, ina mislead, inapotosha. Katika mechi walizocheza mechi 8, mabao 8 wameruhusu katika mechi dhidi ya RS Berkane. Waliruhusu vipi? Hapa Simba inaweza ikawa starting point ya kuanzia. Walipocheza mechi ya kwanza, nadhani walicheza Morocco mechi ya kwanza katika zile mbili. RS Berkane waliwasoma tayari vizuri vya kutosha Stellenbosch. Unajua soka la kisasa pale uwanjani mnaenda kukamilisha. Yaani kile anaenda kufanya Yanga na Stand United leo hii ni kukamilisha kazi ambayo Miloud na benchi lake, kukamilisha kazi ya Masudi Juma, Stand United na benchi lake walifanya. RS Berkane ni wakubwa sana. Sasa hivi kutoka Simba kwa ubora wanaofuatia ni RS Berkane. Wanacheza na timu ambayo weightless kulinganisha na wao ya Stellenbosch. Lakini walipocheza waliamua wawaachie mpira. Stellenbosch wajanja hawakuumiliki huo mpira. Matokeo yake RS Berkane wakamiliki mpira asilimia 57. Nini walichofanya RS Berkane? Timu kubwa, lakini tazama karakta walizozionyesha. Waliacha wachezaji wawili tu nafasi kwa wastani, tunasema average position, wawili pale mbele. Mmoja anaitwa Osama Limlui, mwingine anaitwa Riyah Imad. Waliobaki wote wachezaji wa RS Berkane walikuwa nyuma, yani nyuma ya mstari wakati wa uwanja. Kwa lugha nyingine, ungeweka kwenye mfumo wa kuchekesha ni 1 8 2. Matokeo yake Stellenbosch wakiwa na mali sio wazuri sana, hawajui kutunza mali. Ndio maana mpaka dakika wameshapoteza katika mechi, wamepoteza mipira 1116, wastani wa mipira 139 katika kila mechi. RS Berkane wanayafahamu haya. Walipoachia hivyo, unajua kilichotokea? Stellenbosch walikula 5-0. Mechi ya marudiano wakawachia possession. Stellenbosch wako nyumbani, no way, wakamiliki mpira. Unajua walimiliki asilimia ngapi? Asilimia 61. Wakiwa RS Berkane asilimia 39 mechi nzima. Wao Stellenbosch walipiga mashuti 8, mawili on target. RS Berkane walipiga mashuti 15, 6 on target, matatu kamba, wakawafunga 3-1. Si umeelewa vizuri? Na kutajia mfano mwingine kabla sijahitimisha na Zamalek. Kuna timu inaitwa Stade Malien katika kundi. Stade Malien walivyoenda kucheza na Stellenbosch mechi ya kule South Africa, wakaingia kwenye mkenge, kwenye kingi ya Stellenbosch ambao dakika za mwanzo wanakuachia mpira umiliki wewe. Wakamiliki mpira asilimia 53. Sawa? Lakini mpaka mechi imeisha, Stade Malien walipiga mashuti 13, 4 on target, hawana goli. Stellenbosch walipiga mashuti takriban 19, 11 on target, 2 bila, wamekufa. Umeelewa vizuri? Zamalek katika mechi ya robo finali wakaenda kucheza dhidi kocha Peseiro akaenda kucheza dhidi ya Steve Barker kule South Africa. Kama kawaida wakawachia mpira. Zamalek ni timu kubwa. Wakati wanaenda kucheza mechi wao ndio timu ya 4 kwa ubora barani Afrika. Sasa hivi ni Simba, maana sikuchanganya. Na hapa nazungumza viwango vya CAF. Wengine itawavuruga kwa sababu ushasikia kwa mfano viwango vingine. Viwango vingine vile ni mashirikisho mengine kama IFFHS, yani shirikisho la historia mpira la kimataifa la historia mpira wa miguu na takwimu. Mimi nazungumzia CAF ambao ndio custodian wa mpira wa miguu. Walipoenda Zamalek wakaupiga mwingi, wakamiliki asilimia 55. Matokeo yake mechi imeisha, Zamalek wamepiga mashuti 5 tu kwa sababu ule mbinyo wa kina Ismail Olivier Toure, mbinyo wa kina Thabo Moloisane, wa kina Godi Kazi Godswill, wa kina Fawaz Basadien na kipa wao. Mashuti 5, mawili on target. Wenyewe wakapiga mashuti 7, mawili on target, bila bila. Mechi ya marudiano Cairo. Zamalek Mbele ya mashabiki wao maelfu, wao ni wakubwa, wakaumiliki zaidi mpira. Wajua walimiliki asilimia ngapi? 63. Stellenbosch asilimia 37. Lakini mpaka mwisho wa mechi wakafungwa 1-0. Walifungwa vipi? Ule mtego wao ule wa kuachia mpira. Mpaka mapumziko Stellenbosch walikuwa wamepiga mashuti matatu yote off target. Mpaka mapumziko akafanya mabadiliko dakika 45, akafanya mabadiliko dakika 60. Aliwatoa wafuatao. Alimtoa aliyeonekana ni winga wa kushoto anaitwa Genino Palace, akamtoa, badala yake akamuingiza mwamba mmoja mfupi mfupi, fundi sana, tutakuja kumshuhudia, anaitwa Chumani Busaka, fundi sana upande wa kushoto. Akamtoa kuna mtu anaitwa Devin Titus upande wa kulia. Akamtoa Ashley Cupido striker wake, akamuingiza Sanele Barnes. Akamtoa Andre de Jong mchezaji wa kimataifa kutoka New Zealand. Hapa akamuingiza kuna mtu anaitwa Komojo Leokolan, Komojo Leokolan, majina ya South Africa, ambao kama mtego. Peseiro alishtuka, naye alifanya mabadiliko, alimuingiza Omar Gaba, akamuingiza Nasir Mansa, akamuingiza Mahmoud Ben Taig, too late. Wakafungwa goli, lilifungwa na nani? Lilifungwa na kiungo anaitwa Sile Nduli. Ndo mpango kazi wa Stellenbosch, wakashinda 1-0. Zamalek wao wakaishia kupiga mwingi, wakapiga mashuti 7, mawili tu on target. Stellenbosch wakapiga mashuti 7, matatu on target, mawili yamepigwa na alipotoka Devin Titus aliingia Lesiba Nku. Ndio aliyepiga mashuti mawili on target, lingine limepigwa na Nduli, bao 1-0, mechi imeisha. Tusiofahamu tunasema du, hawa jamaa noma, mwaka wao wamebahatisha. Hapana, ni mpango kazi. Matarajio wakicheza na Simba huenda wakacheza hivyo. Habari njema kwa Tanzania, habari njema kwa wana Simba ni kwamba walikutana msimu wa 2022-23 tarehe 13 mwezi wa 5 2023 walikutana Fadlu Davids na Steve Barker. Mwanzoni wa 10 2022 Maduka kaingia kingi mtego wa Stellenbosch. Alimiliki mpira asilimia 54 mechi nzima, akapiga mashuti 6, moja on target. Stellenbosch wakapiga mashuti 20. Katika 20 waliopiga 6 on target, wakawafunga mabao 3-0. Mzunguko wa pili wakati John Maduka ashafutwa kazi, yupo huyu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.